Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Esma Khan. Leo ameamua kuwacharukia wale wote ambao wanakuwa wanaongelea kwamba yupo kwenye mahusiano na Uchebe. Amemind sana kwa sababu sio mara ya kwanza, na amesema kwamba kuanzia leo yeyote ambaye anakuwa anamuongelea kwamba yupo kwenye mahusiano na Uchebe anampiga block. Hataki kuja kwenye Instagram yake na kuanza kuongea kwamba oh, una date na Uchebe, anampiga block kwa sababu amechoka sana. Hana mahusiano na Uchebe, lakini watu wanakuwa wanaongea kwamba yupo kwenye mahusiano na Uchebe. Juzi kati kaitoa zawadi ya maua, watu wakasema kwamba oh, kapewa na Uchebe. Sasa amemind, imefikia point amesema kwamba ifikie mwisho hii swala kwamba mnaniambia mimi na date na Uchebe. Nimechoka, sipo kwenye mahusiano na Uchebe, lakini kila siku nyewe kuniongelea mimi na mahusiano na Uchebe. Toka lini mkaniona mimi nipo na Uchebe? Toka lini? Kwa hiyo amesema kwamba haiwezekani, haiwezekani kabisa. Yeyote atakayeendelea kuniongelea mimi kwamba nipo na mahusiano na Uchebe, basi ama zangu ama zake. Kama ni kutukanana tutatukanana, kama ni kumpiga block atampiga block, kwa sababu kachoka kuwa kila siku ni mtu wa kuongelea Uchebe, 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 Uchebe. Toka lini mkanikuta na Uchebe? Huyu ni mwanadada Esma Khan kachukizwa. Kaweza kuposti video moja hapa akiwa anasikiliza ngoma moja safi ya kwake Zuchu, ngoma nzuri, akiwa ametulia ipo kitandani kwake, anajua kabla ya kulala huwa anasikiliza kwanza ngoma afu ndo anakuja anaangusha au anasinzia. Yeye akaja akasema tu, akaandika neno fupi sana hapa, lakini watu ndo waja wazee wa mambo, wazee wanaopenda kuchokonoa vitu, wakaja kutia neno hapa. Hebu tuangalie kwanza video hapo tuone aliandika nini na maoni ya watu wanasema nini baada ya kuwa wameposti hiyo video mwanadada huyu.
Amenizidi kwa kichwa, ni mwenzenu siwezi. Mapenzi yamenizidi kwa kichwa, tena pakaroti naidandia naikula kavu kavu na mikalia aijani mpaka nyavu tudele kulia sawia kama kashe kivibagia kichachanu. Baby, kwagala kwagala baby.
Pita kuangalia video, yeye akaja akasema kwamba yamenizidi kwa kichwa tena siwezi. Ni nini hayo mapenzi yamenizidi kwa kichwa tena siwezi. Sasa watu kusikia anasikiza ngoma hiyo alafu anaonyesha yuko very sexy nini, unajua mambo ipo kama vile yani kanogewa na kitu fulani. Watu wakasema kwamba unamwaza Uchebe. Watu wakaanza oh, jamani Uchebe ndo anakufanya uchanganyikiwe kiasi hiko, yani Uchebe ndo anakuvuruga. Wengine wanasema kama Uchebe kabisa ndo amekuwa mwanaume wa kukuvuruga kabisa. Tetesi zilianza zamani na Uchebe shasema kwamba yule ni kama dada yake, lakini anamheshimu pia na anatamani alishajaribu kumwambia wewe kwenye mahusiano, Uchebe akawa nani Esma akawa amezingua, akawa amekataa. Anampenda lakini kwa sasa hivi shabaki anamheshimu tu kama dada yake. Huyo akaja Juma akasema kwamba dada yake Momo akaja akasema yani hii familia kama ya mzee Bailam. Akasema kwamba nakupenda bure chimami wangu. Esma akamwambia nakupenda pia. Wakasema kwamba kama bwana Uchebe umechemsha kabisa. Yaani kama ni bwana Uchebe umechemsha kabisa, huyo sio mwanaume. Esma akamwambia kwamba kwa sababu dunia nzima kabaki yeye au nini, mpuzi wewe. Anamwambia kama unamwimbia Uchebe basi umechemsha. Yesu akamwambia kwamba kwa sababu dunia nzima kabaki yeye au nini. Akatukana hapo, sitaki kulitaja, akatukana vibaya sana, lakini ngacha nilegezee makali, sio kwamba mpuzi wewe, mpuzi nini, usinisumbue. Wewe akasema kwamba yani ulivyo mzuri hivyo unaenda kuzagamliwa na Uchebe kweli kabisa. Huyo akaja kumwambia kwamba aisee, akamwambia wewe ndo utakuwa mfano wa kublokiwa kuanzia sasa. Mkiletea habari za Uchebe mimi na block tu. Wa kwanza kukublock ni wewe, anaitwa Kimfina. Kimfina baada ya kusema kwamba na uzuri wako wote huo unaweza gambuliwa na Uchebe kweli. Wewe unasema kwamba picha na editing tu hiyo, kwani Uchebe sio mtu. Wewe unasema kwamba Uchebe bonge la mwanaume, lakini hapa amesema kwamba nyie yote analetea habari za Uchebe na kublock hapo hapo.
Kuanzia wewe Kimfina nimesha kublock kuanzia sasa, sitaki nikuone tena kwenye page yangu. Wewe kwamba Insta kuna makubwa ise. Wasa kwamba aise Zuchu anaimba matusi nyie ka eti kanipa karoti na idandia na kuila. Jamani matusi mtupu. Wasa kwamba love kifua cha moto sana, sema ila haka kanamke ni kazuri. Wasa kwamba mali ya Uchebe, Mrs Uchebe tunakuona. Wasa kwamba mama Taia mwenyewe jamani nakupenda bure. Wasema angalia dada uko vizuri sana mwanamke wewe, tajiri yangu. Wasa kwamba vipi nije jamani. Wasema Taraji akafata akili yako kabisa, yaani wewe una maringo mengi sana mwanamke. Wasema tajiri Kigori jamani nakupenda wewe. Wasema da Esma mzuri wewe, mzuri sana mwanamke. Wasema Mwarabu wa uko. Wasema kwamba nije ni Wasema mali safi ya Uchebe na fundi magari anajitafunia mwanamke mzuri sana. Hongera sana kwako Uchebe kwa sababu na mwanamke mzuri. Wasema wewe ni mzuri bana, nakupenda sana. Wasema kwamba mke ya Uchebe hiyo. Unaona watu wengi sana kwenye comments wanasema Uchebe, lakini kashasema kwamba yeyote anayemtaja Uchebe anaenda kumpiga block. Amechoka sana. Ana mpenzi wake sasa hivi juzi kati ameweza kuletewa zawadi, anaitwa Said, lakini bado watu wanakuwa wanahusisha ni Uchebe Uchebe Uchebe. Sasa yeye kachoka, amesema kwamba nimechoka, ifikie point mnielewe, kila siku Uchebe Uchebe. Nani amemwambia mimi na date na Uchebe? Akili yenu ya kipuzi hiyo ndio inawaaminisha mimi na date na Uchebe. Unasema linga dada, kwanza hautafutiwi na mtu, unatafuta mwenyewe. Kaka unaye, maisha hayasumbui, familia unayo, kaka naye anakupenda kwa dhati, pesa ipo, mama pia ana pesa, kwa nini usumbuke? Ringa sana dada, ringa. Wanasema kwamba karibu, okay, wanasema kwamba hebu au kuje huku, achana na madrama dada. Wanasema kwamba urembo dia, wanasema kwamba pole kwa homa. Wanasema kwamba tamu ya Uchebe hiyo jamani, Uchebe anajilia pazuri. Wanasema nitumie namba yako Esma jamani, nitumie namba yako. Nipo tayari kuleta mahali, niambie ni kiasi gani mimi nitatoa. Wanasema mama Uchebe hongera sana. Mama Uchebe hongera sana. Kwa hiyo ni wengi sana ambao wanakuwa wanaamini Esma anatoka na Uchebe. Ni wengi sana, si mmoja, si wawili, ni wengi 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 mno wanakuwa wanaamini Uchebe ndo anamchukua huyu dada. Uchebe ndo anayemchukua huyu dada Esma. Lakini sio mbaya kwa sababu hata Uchebe pia ni mwanaume, Uchebe pia ni mwanamke ambaye ni mzuri, ni HB, mpambanaji hivyo. Wanasema kwamba kasula kama Karihana wa Bongo ni mzuri wa sura mpaka roho. Wanasema kwamba mali safi ya Uchebe. Uchebe uko wapi jamani? Siku hizi sikuoni hata comment kwa Esma. Tatizo ni nini mama? Mmeachana na Uchebe. Wanasema Uchebe njoo hapo jionee. Hao wote nadhani washapigwa block kwa sababu kashasema kwamba yeyote anayehusisha anaongea mambo ya Uchebe anakula block. Wanasema kwamba mke wa Uchebe dunia hii aisee nenda kasi sana. Wanasema kwamba njoo, lazima wabeti mwaka huu. Wanasema kwamba Esma umependeza kwa hii picha, mashallah, uko vizuri sana na kuomba. Sasa vipi Esma, nije hapo tulale? Haya bana, aje uende hapo kalale. Haya nenda, utapigwa block. Wewe kwamba jamani, Esma mzuri wewe, ni mzuri sana, ni mzuri tena, ni mzuri mzuri tena. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako sasa nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia tunapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, na tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.